Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi al-Karim المجيب لكل سائل التائب على من تاب فليس بينه وبين العباد حائل. جعل ما على الأرض زينة لها وكل نعيم فيها لا محالة زائل. حذر الناس من الشيطان وللشياطين منافذ وحبائل. فمن أسلم وجهه لله فذلك الكيس العاقل، ومن استسلم لهواه فذاك الضال والغافل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ولرسالة الحق حامل، العربي القرشي الأمي الذي لن تنجب مثله القبائل. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وقنا بحبه شر النوازل، وارزقنا شفاعته عند الخطوب وفي كل المنازل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، jana tulisimama katika aya za Surat Al Ahzab aya 28, tulipitia mbio mbio, tulisema mara moja sawa kidogo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nabii qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Tumesema kwamba Mwenyezi Mungu anampa amri mtume wake kwa kumwambia qul li azwajika, waambie wake zako, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, ikiwa nyinyi mnataka maisha ya dunia na mapambo yake, basi fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, njoni nikupeni kitoka nyumba na nikuacheni mwachano uliokuwa mzuri, bila ugomvi, bila uhasama, bila chochote. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu, na pindipo ikiwa mnamtaka Allah na mtume wake, wa dara al-akhirah, na nyumba ya akhira, basi fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima, bila shaka Mwenyezi Mungu amewaandalia vizuri almuhsinat, wale wanawake wema wanaopindukia mipaka katika wema, hasa katika alaka zaujia, wakawatii waume zao na kupindukia mipaka katika mawadda na rehma na huruma na kuhurumiana katika maisha yao, basi hawa lilmuhsinati amewatengenezea ajran adhima, ajira ilikuwa kubwa kabisa. Kama asante, ajran adhima. Hizi aya mbili tumezisoma 28 na 29 tukaelezea, na leo tutaendelea kama tulivyoanza aya ya 30. Ya nisaa an-nabii, ya nisaa an-nabii, ya nisaa an-nabii man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinah yudha'af laha al'adhabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Sasa hivi baada ya kuisha kueleza na kuwakhiarisha hizi ayat al-ikhtiyar, ayat at-takhyir, kuwakhiarisha kama unataka kuendelea na Mtume sallam na kukubali maisha hayo yanayoishi, na usiku kila mara kumkera Mtume sallam, tunataka manafaka zaidi, tunataka mali zaidi, tunataka kuboresha katika maisha yetu. Haya hayapo kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ameshakata kauli hii ya wakae pamoja na Mtume sallam au wawachwe waende zao wakatafute maisha mengine huko. Na baada ya hapo sasa hivi wote bila shaka tumeeleza jana kwamba wamemchagua Mtume na wanamtaka Allah na Mtume na maisha ya akhera. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu anawatunza kwa kuwahutubia direct sasa hivi badala kwa kupitia kwa njia ya mtume. Sasa hivi nasaha zinakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa wanawake moja kwa moja. Ya nisaa nabii, ya nisaa nabii man yati minkunna bifahishatin mubayyinah, ya nisaa nabii, enyi wakeze mtume, wake wa nabii, man yati minkunna bifahishatin mubayyina, yeyote kati yenu atakayefanya fahisha, uchafu, mubayina, uliokuwa dhahir kabisa, yudhaaf laha aladhabu dhifain, basi huyu atazidishiwa adhabu mara mbili. Na hii kwa sababu fahisha imekuwa mubayina. Halafu Mwenyezi Mungu anasema wakana dhalika ala Allah yasira, jambo jepesi sana kwa Mwenyezi Mungu kutekeleza hilo na kufanya hilo. Na ikiwa mfahisha kama tulivyosema, kuna khilaf baina ya mufassirini masala fahisha, hal fahisha hiyo zina yenyewe au fahisha kama alivyosema Ibn Abbas, hasha lillah an takuna zawjati rasul, kwamba wake za mtume waweze kufanya jambo kama hilo, isipokuwa fahisha ni nushuz na kutokumtii mtume na kupandisha sauti mbele yake, katika fahish bila shaka. Na mubayina, wengine wakasema ikiwa fahisha alafu tena mubayina ambayo iliyobainishwa sasa fahisha katika aya chungu zima, fahisha ni zina, kwa hivyo ni hiyo. Lakini wakasema la, fahisha hata ikiwa nyumbani, ikiwa siri baina yao na mtume sasa huenda kasamehe, lakini ikiwa imebainika ikawa dhahiri, hata watu waka nini wakajua yanayotokezea, basi haya yanasababisha na wanawake wengine kusema ikiwa wakiwa mtume anafanya hivyo na sisi tusifanye, sisi nani tusifanye? Kwa hivyo na kwa wao ni kudwa. Ikiwa kudwa mbaya, basi lao adhabu mara mbili, na ikiwa kudwa nzuri wanapata ajiri maratain. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu amewatengezea muhsinati wanaojipusha na fawahish yoyote. Na hii bila shaka yani saa nabii, enyi wake za mtume, man yati minkunna bifahisha mubaina yudhaaf laha aladhab. Fahisha ikiwa kusudio Mwenyezi Mungu kusudia ni zina, tukasema jana kwamba nini, mambo mengine makubwa pia yametajwa ambayo kuliko hiyo zina yenyewe. Mwenyezi Mungu ametaja masala ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kusema kwamba yuko mwingine Mungu asiyekuwa Allah. Law kana fihi maalihatun illa Allah la fasadata, ingelikuwa mbingu na ardhi ina Mungu ghairi Allah ingefisidika. Na kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta la yahbatanna amalu, kama utamshirikisha Mwenyezi Mungu basi amali zako zote zitaharibika. Na kuna aya yenye kusema qul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. Huyo alikuwa tauhidi na kusema la ilaha illa Allah, anaambua na Mwenyezi Mungu tena sahi, waambie kwa hao wenye kuabudu ghairi Allah, wakamwita Isa mtoto wa Mungu, wakamwita Uzair mtoto wa Mungu, wakaabudu masanamu, wakaabudu, waambie hivi, lau kana lirrahmani walad, angelikuwa Mungu wa rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtoto, fa ana awwalul abidin, mimi ningelikuwa mwanzo kuabudu. Na hizi dalili katika ushirikina ambayo ni kubwa zaidi kuliko hiyo, fi nari khalidan fiha, katika moto milele. Lakini zina inaweza kuwa mtu akaadhibishwa alafu baadaye akatiwa peponi baada ya kuadhibishwa. Kwa hivyo na tumeona kwamba ili kwa wale wanaosupport kwamba inaweza kuwa fahisha hata zina imekusudiwa, sio kwamba lazima afanye kwa sababu alqadhiya shurtia sadiqa wa in istahala wuqu'u ashratiha, wa in istahala wuqu'u shartiha. Anasema jambo hili kwamba iftiradhia, kwamba jambo hili kadhia inaweza kuwa ni kweli, kama watafanya si atakuwa adhabu atapata, lakini taban mustahili kwamba wafanye hawa, mustahili ile istihala ya hali ya juu kabisa. Na wengine wametokezea kama tulivyosema kwa mraata Nuh na mraata Lut, wake zao hawa wamekufuru. Mtoto wa Nuh pia ameangamizwa, ami yake Mtume sasa Abu Lahab, na wengi wengineo watajwa. Kwa hivyo jambo hili basi kuweka wazi kwamba pindipo likitokezea na itakuwa hali ni hiyo. Na halafu masala kwamba aya inayofuatia, waman yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nutiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima.
Anasema Mwenyezi Mungu katika aya 31, waman yaqnut, na miongoni mwenu atakayemtii Mwenyezi Mungu lillahi wa rasuli, na mtume wake, wa ta'mal salih, akafanya mema, nutia ajraha maratayn, tunampa ajira yake mara mbili duniani na akhera. Na tena basi wa'atadna laha rizqan karima. Hii rizqan karima hii bimaana kwamba uko peponi, kwa katika makamu mahmud, makamu mahmud pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, karibu na arshi rahman. Hilo peke yake ni kubwa. Na masala kwamba Mwenyezi Mungu ametanguliza hapa fawahish, halafu ndio ikaja nini? Alqunut, taa. Ametanguliza maovu kwanza, halafu nini ikaja nini? Taa. Na wanasema kauli hii kwamba darul mafasid muqaddamun ala jalbi almasalih. Darul mafasid, kujiepusha na mafasid, jambo la kufisidi linatengwa kwanza, linaanza kwanza kabla ya nini? Jalb almasalih, kabla masalih, maslaha. Na mfano hata katika aya Qur'an, waman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, kwanza atolewe katika moto kisha ndio atiwe peponi. Waman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza. Na ukiambiwa kama kuna vitu viwili, moja atakurushia jiwe, atakurushia chungwa, utadaka chungwa kwanza au jiwe kwanza ujiepushe nalo? Ile mafasid kwanza jitenge nayo, alafu kisha tazama masala, au sio? La, udake hiyo kipimo hadi te chungwa sasa, au sio? Kadhalika mtu hapigi pasi nguo yake alafu akaenda kaifua, au sio? Kwanza anaondoa mafasi uchafu wake aifue, alafu kisha anapiga pasi. Kadhalika kila kitu kinaanza mtu atawadhi pia, alafu baadaye ndo akaenda chooni, au sio? Ndo mafasi kisha anakwenda chooni. Kwa hivyo masala kama haya, kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametanguliza yale ya maovu kwanza, fawahish, alafu baadaye yaqnut minkunna. Hii ni katika masala ya kuonesha kwamba hata katika lugha, katika masail fiqhia, ikiwa jambo la halali pia unajiepusha nalo kwa ajili ya nini? Kuchelea kwamba hii ikaweza ikasababisha halali ile madhara mengi na madhambi mengi. Waita saddu dharai, saddu dharai, kufunga milango hata ikiwa halali, pindipo milango ile itafungua mambo ya shari mengi. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema katika kauli ya kwamba fahisha mubayina, kwamba kama alivyosema kwamba inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu hakuna sababu nasaba yoyote isipokuwa nini? Taqwa. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Na tumeisoma leo mashallah, kani inna akramakum inda Allahi taqwa. Naam, hii nasab ya undugu, inamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ikhwa, na si nasab bali ni taqwa iliyofanya vile kwamba wawe kitu kimoja. Na ndio kwa maana ikaja katika kauli kala Imam al-Ghazali anasema nini? Anasema inda Allahi ibnu al-baghi arfa'u wa akramu min ibni an-nabi idha ahsana al-awwal wa asaa ath-thani. Ibn an-nabi, mtoto ibn al-baghi, mtoto wa muovu, mtu muovu, basi mwanawe anakuwa mwenye cheo kijuu na mwenye kukirimiwa zaidi kuliko mtoto wa mtume. Idha ahsana awwal, ikiwa mtoto yule al-baghi yule akafanya mema, wa asaa al-akhar, na yule wa pili thani akafanya maovu. Na ndio kwa maana utaona katika kisa cha Nabii Musa na Samiri, naye pia alikuwa akiitwa Musa Samiri. Kuna aqwal taban, Nabii Musa ajulikana amelelewa nani? Na Firaun, mtu mwovu katika ulimwengu Firaun. Na yule Musa Samiri inasemekana na mamake alimwacha katika majabali, akawa Jibril anakuja anamletea chakula na kumlisha. Hata ikaja kauli inasema, fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa alladhi rabbahu Fir'auna mursalu. Fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafirun, yule Musa ambaye alilelewa na Jibril, Musa Samiri, kafir, wa Musa alladhi rabbahu Fir'aun, naye ni mursalu, ni mjumbe mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na masala kwamba hii inakuwa wao nisaa nabii ni lengo, watu wote wanawatazama wao, Na nyumba ya Mtume inatazama kwa na hasa moja katika hikma taadudu zaujaji kwa Mtume saa sallam ni hikma taalimia, hikma taalimia ghair, kuna hikma tashriia, hikma ijtimaia, hikma dini alilmia, hikma alilmia, ili wawe wanaeneza ilmu katika nyumba za waumini pindipo wanapojifunza jambo katika nyumba ya Mtume saa sallam. Na طبعا tunajua sisi kwenye hadithi yenye kusema man sanna sunnatan hasana, mwenye kufanya sunna njema, falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaum alqiyama, anapata ujira wake na kila anayefanya ile sunna njema. Kadhalika waman sanna fil islam sunnatan sayyi'a, na yote atakafanya jambo lolote ovu, kana alayhi wizraha, anabeba wizr maovu ya wale wengine, wa wizr man amila biha, waliobeba kila anayefanya na yeye anabeba jukumu katika dhambi zile. Min ba'dihi la yanqus dhalika min awzarihim shay'a, hakipungui chochote katika maovu yao, bali na yeye anabeba pia. Na hii dalili ya kuonyesha kwamba ile kwamba watapata ajir maratain au adhabu mara mbili, dhaafu laha la adhab, dalili ya kuonyesha umuhimu kwamba wao wanakuwa kudwa, anaweza kuwaathiri wengine katika jamii.